Naibu Waziri, tafadhali.
Mhunze oye! Ya pamoja na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, kuna timu ya wataalamu ambao wametoka wizarani. Naomba nimtaje Bwana Imani Sichalwe, yeye ni kaimu msajili wa bodi ya nyama. Alafu tuna Dr. Erastus Mosha, yeye ni mkurugenzi msaidizi katika idara ya utafiti, mafunzo na ugani. Alafu tuna Bwana Stephen Lukanga, yeye ni mkurugenzi wa uvuvi. Nadhani tutakuwa tumemaliza watu ambao tumetoka wizarani. Na mimi naitwa Nazaeli Madala, ni mkurugenzi wa ukuzaji viumbe maji. Ukuzaji viumbe maji ni ufugaji wa samaki. Huku kuna mabwawa ya kunyweshea mifugo, vile vile tunaweza tukapandikiza samaki mkapata na samaki huku. Asante sana.
Nikushukuru sana kwa utambulisho huo, lakini vile vile tunaye mkurugenzi,
Mhunze oye! Naitwa Emmanuel Johnson, mkurugenzi mtendaji Kishapu.
tunaye katibu wa chama.
Mhunze oye! Wafugaji oye! Asanteni sana. Naitwa ndugu Lucas Nyanda, katibu wa CCM wilaya ya Kishapu.
Nikushukuru, tunao wajumbe wengine wa kamati ya usalama wa wilaya wanaonekana. Mheshimiwa Waziri, mkutano ni wa kwako na wananchi hawa wamesogea kwa ajili ya kusikiliza wewe. Naomba sasa nikukaribishe ili tuweze kuendelea ratiba yetu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Tawala wilaya ya Kishapu. Nimshukuru pia mwakilishi wa RAS mkoani, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote ambao tumeambatana nao kwenye msafara huu. Mhunze oye! Lilo wa baba na wamayo eminza lemhola kilemo ling'ombe. Ndugu zangu, jina langu naitwa Mashimba Mashauri Ndaki, waziri wa mifugo na uvuvi. Pamoja na mimi nimekuja na naibu waziri wa mifugo na uvuvi, nitampa ajitambulishe. Baada ya hapo nitawapa nafasi ninyi mseme kidogo juu ya mambo mazuri yanayotokea kwenye mnada huu, lakini kama yako mambo ambayo hayawapendezi pia na wenyewe ni ruhusa kusema. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikukaribishe, karibu sana.
Kishapu hoye! Nimeombwa nijitambulishe kwenu. Naitwa Gekul Pauline, ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Msemaji wa mkutano huu ni waziri wetu. Naomba tumsikilize na ninyi muwe wazi, mseme changamoto ni zipi, mwisho wa siku tukafikia yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametuahidi na amesema anakwenda kutekeleza. Sisi tupo kwa ajili yake, tupo kwa ajili yenu, tumekuja kuwasikiliza. Asanteni.
Asante sana. La Babati mjini, mkoa wa Manyara. Mimi ni mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi, wilaya ya Maswa. Wale wa Maswa mpo hapa? Haya, hongereni sana. Sasa ni hivi, nataka niwasikilize mnada wetu, mambo yake mazuri, niwasikilize kutoka kwenu, alafu baada ya hapo na mimi nitazungumza. Unapozungumza utaje jina lako, alafu useme mambo mazuri ya mnada wetu, na kama yako mambo ambayo hayakupendezi useme. Karibuni.
Kwa jina naitwa Alex Moses Njole, nakaa kijiji cha Migunga. Mimi kwa siku ya leo nimefurahi sana kututembelea waziri wetu pamoja na naibu na makatibu sijui na nini. Mimi kero yangu ni josho. Ng'ombe hapa nafikiri huu ni mnada wa pili, lakini kulingana na kwamba na sifa za huu mnada, ng'ombe hawaoshwi, wanasafiri na Kupe. Mimi nilikuwa naomba waziri hilo josho lishughulikiwe mara moja, litengemee. Cha pili, mimi kero yangu tena nyingine ambayo inayouzi wananchi hapa, wana wengine wanakaa Mwamanota, wanakaa Magalata, lakini sasa inajikuta wanatoka saa 12 hapa. Unatakiwa utengeneze utaratibu wa kutoka mapema. Fisi wengi sana mashambani. Asanteni sana.
Naitwa Mbalu Masebu, ni mkulima. Naelewa wilaya ya Kishapu ni eneo ambalo la wafugaji wa ng'ombe sana, pamoja kondoo na mbuzi. Basi waziri, naomba kijengwe kiwanda cha nyama hapa Kishapu, kwa sababu hiki kiwanda cha Shinyanga kimekuwa na miaka mingi kimeshindikana. Naomba kiwanda cha nyama kijengwe hapa Kishapu, wajukuu wangu wapate ajira. Asante.
Nafikiri mjumbe aliyezungumza kuhusu na josho si kweli, si kweli, kwa sababu hata tukianza kuosha rushwa inazidi mpaka ulipe pesa kwanza ndio uoshe. Kwa maana hiyo josho halina maana yoyote. 500 kila ng'ombe. Hapo hapo alilozungumza la ukweli, ng'ombe kweli wanachelewa kutoka hapa mpaka saa 12 mpaka saa 1. Mwisho wake unaingia kwenye hatia kwamba hawa ng'ombe unatorosha, kumbe ni wa kwako, umechelewesha kurudisha tu. Vile vile ushuru hapa mnadani kwetu Mhunze ni mkubwa mno, tofauti na minada mingine yote. Kwa hapo Mheshimiwa Waziri, tunaomba msaada kwako. 7,500 ukienda Igunga, Magalata, wapi ni 5,000 kila ng'ombe. Kwa hapa ni 7,500. Bila kushushiwa, ni hapo tu, utake usitake. Kwa maana hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana.
Mfanyabiashara hapa Mhunze upande wa wachinjaji. Kwanza kabisa nashukuru viongozi kututembelea hapa Kishapu. Narudia mara ya pili, karibuni tena. Swala linalotokea sisi upande wa ngozi, sisi kama wachinjaji, ngozi sasa hivi tunaponunua ng'ombe, tunapochunwa ngozi zinatupwa, hatuna, hazina soko, hazina soko kabisa, iwe ya mbuzi, iwe ya ng'ombe, iwe ya kondoo. Na kwanza tulikuwa tunauza kwa kilo, sasa hivi hata ukitembelea wilaya ya Kishapu hapa hamna mnunuzi hata mmoja. Sasa soko sijui, naomba waziri utusimamie swala la soko la ngozi. Asante sana.
Kurwa na kaa Mwamagembe. Nashukuru sana viongozi kuja hapa mnada wetu wa Mhunze, mmetuambia tuzungumze kero zetu ambazo zinatukera katika mnada wa Mhunze. Moja, nitasema kuwa kwamba kuna mambo ya ujasiriamali wanasema. Mimi kama mimi nimefunga mbuzi mmoja kuja hapa Mhunze, kumuingiza mbuzi nadaiwa shilingi 25,000 na hela sina mfukoni, na mbuzi nimefukuza mmoja, nifanyaje? Ujasiriamali kukatia tunaambia shilingi 25,000, ila nina mbuzi mmoja, nifanyaje sasa? Nyumbani nimeacha chakula hamna. Jamani wana Mhunze, kama nimewalenga nimekomea hapo.
Pamoja na uongozi wa wilaya pamoja na wa mkoa. Tunasema hapa karibu Kishapu ni yenu na sisi ni ya kwetu. Kero yangu ni kwamba tunaambiwa kujisajili kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, lakini mimi ningeiomba serikali ituache kwanza, kwa sababu nafasi sasa ni finyu. Tuko kwenye mambo ya kuhangaika kilimo, mara michango. Sasa mimi ningewaomba mtuache kwanza, baadaye mtakuja mtutoze ikifika mwezi wa 6 au wa 7, tunajiunga kwenye ujasiriamali tukataze. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Pili, kwenye hili swala la ujasiriamali ambao tulikuwa tayari tumeshalipia sisi wengine, lakini hiyo tayari limeshajifuta, hatudaiwi tena la ujasiriamali. Kwa hiyo niwaombe sana serikali pamoja na waziri wa mifugo atusamee kwanza kwenye mambo madogo madogo mengine. Sawa, sisi ni wafanyabiashara wadogo, lakini mengine muwe mtatusamee ndugu zangu. Nakomea pale, asanteni.
Kwa jina naitwa Hamisi Simon Nzawawa, ni mfanyabiashara katika wilaya ya Mhunze. Mimi nilikuwa naomba wafanyabiashara hawa tunalipa leseni, lakini bado pia tukinunua ng'ombe mnadani tunalipa makanyagio.
Lakini bado pia makanyagio 7,500. Lakini bado pia tukienda machinjioni tunatozwa kila ng'ombe ukichinjiwa shilingi 2,000 kwa ustazi. Lakini bado pia ushuru wa halmashauri shilingi 5,000. Ningeomba hilo serikali jaribu kuliangalia kwa upana zaidi na kutusaidia ili kusudi tuweze kujikomboa.
Kwa jina ninaitwa Anderson Levison kutoka kijiji cha Migunga, kata Mwataga, wilaya ya Kishapu. Mimi ninauliza swali moja ambalo limetuzungusha sana mwaka huu na mwaka uliopita. Hapa kuna wafugaji, kuna wafanyabiashara. Kitu kinachotutatanisha sasa, ujasiriamali. Anayehitajika kutoa ujasiriamali ni mfanyabiashara au mfugaji.
Mnada huu ni wa zamani, lakini mpaka leo unaendelea. Lakini ndugu zangu, niwaletee salamu kutoka kwa rais wenu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Anawasalimu sana. Ameniambia niwashukuru kwa niaba yake kwa sababu mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, mkampa kura nyingi sana. Anasema hivi, asanteni sana wana Kishapu kwa kumpa kura nyingi. Na anasema muendelee kufanya kazi zenu, kama ni wafugaji muendelee kufuga, kama ni wakulima muendelee kulima, kama mnafanya biashara muendelee kufanya biashara kihalali. Anataka Watanzania wachape kazi, sio Watanzania wale kwa migongo ya Watanzania wenzao. Kila mmoja afanye kazi, ale kwa jasho lake. Jua kuna mambo gani mnayokumbana nayo. Bahati nzuri hakuna mambo makubwa hapa, maana ninyi nimewapa nafasi mzungumze. Hakuna mambo makubwa hapa ambayo yanawakwaza kama mnada. Ili la jasho ni jasho au josho? Ili la josho mnalozungumza kuogeshea ng'ombe wenu, josho lipo, isipokuwa nimeambiwa halifanyi kazi, si ndio hivyo? Linafanya kazi, halifanyi kazi? Halifanyi kazi. Halmashauri ya wilaya mnapata pesa kutoka kwenye mnada huu. Kwenu halmashauri mnachukua pesa ya wafugaji hawa, ya wafanyabiashara hawa, halafu josho linalowasaidia wawe na ng'ombe bora limekufa hapo pembeni. Hili josho mtengeneze likae sawa, ili wafugaji hawa na wafanyabiashara hawa waweze kuogesha mifugo yao hapa hapa. Swala la tozo mnayotozwa ili uogeshe ni utaratibu uko kwenye kanuni zetu. Mfugaji anapotaka kuogesha ng'ombe wake anaenda kwenye josho ambalo lina kamati. Kamati zimepangiwa tozo na wizara shilingi 550. Ninyi hapa mnachajiwa 500, si ndio jamani? Mnachajiwa 500 ili uogeshe pale. Ile sio rushwa. Ile shilingi ni 500 au 50? Shilingi 50 mnayochajiwa sio rushwa, ni ili kwamba josho lile litakapoharibika liweze kutengenezwa kwa kutumia hizo pesa. Kwani nyinyi mnatoza shilingi ngapi kwenye josho? Si mseme mliowahi kuogesha ng'ombe pale, mnatoza shilingi ngapi?
500. Mnapaswa kutozwa shilingi 50 kwa kila ng'ombe, sio shilingi 500. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo josho litakapoanza kufanya kazi, yule atakayekuwa anasimamia hapo umlipe shilingi 50 na wala sio 500 zile walizokuwa wanawatoza zamani. Ni marufuku kutoza 500, ni shilingi 50 tu kwa kila ng'ombe. Unaogesha, unaleta kwenye mnada. Tunaelewana ndugu zangu? Haya, hilo swala la josho halmashauri watatengeneza, lakini watatoza shilingi 50 kwa kila ng'ombe atakayeogeshwa pale. Swala la pili, mbuzi shilingi 30. Andikeni muambie na wenzenu. Haya, swala la pili na 500, si ndizo mnazotozwa? Shilingi 7,500. Hiyo unapoleta ng'ombe hapa kwa biashara lazima utoze 7,500. Hiyo ni sheria yetu. Kwa hiyo hiyo hamnyang'anywi hela yenu, mnafuata sheria na utaratibu uliowekwa na nchi hii. Utapaswa kutoa shilingi 7,500 kwa ng'ombe, kwa mbuzi. Mbuzi ni shilingi 3,000. Mbuzi mnatozwa shilingi ngapi? Ni hiyo hiyo 3,000. Ni sahihi. Hizo tozo za 7,500 na hiyo 3,000 anatozwa mfanyabiashara. Si kama mnanielewa? Anatozwa yule anayefanya biashara, amenunua ng'ombe kwako, amewaleta hapa, ana leseni ya kufanya biashara, anatozwa hiyo pesa. Lakini sio mfugaji umebeba kang'ombe kako kamoja unaleta hapa alafu tozwe hizo pesa. Tunaelewana wafugaji? Sijui kama mnanielewa. Fanya biashara ni sharti atoe 7,500 kwa ng'ombe, shilingi 3,000 kwa mbuzi. Hiyo sio wizi, ni utaratibu tuliouweka kwa serikali. Haya, hiyo 7,500 nadhani nimelijibu. Lingine mliozungumza, kiwanda cha nyama, tunakwenda kuzungumza na uongozi wa mkoa tuone utaratibu waliouweka kufufua kiwanda chetu cha nyama cha pale. Tutawapa majibu baadaye, lakini tuna kiwanda cha nyama kingine kimejengwa na kiko karibu kukamilika. Tuseme kimekamilika kama 90% na kitu. Wenyewe wameenda likizo, tungeweza kwenda hapo tukakiona, tukaona maendeleo yake. Hicho kitaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo, kitakitangulia kile cha Old Shinyanga. Sasa kile kitakapofunguliwa, wafanyabiashara na ninyi wafugaji mchangamkie hiyo fursa. Tutaendelea tena kuvutia wawekezaji wengine. Naomba ninyi wafugaji tuanze kuboresha ng'ombe wetu, maana kiwanda kinataka ng'ombe bora, na ng'ombe bora lazima apate malisho bora, apate maji bora, atunzwe vizuri, mazingira yatakayowafanya waonekane ni ng'ombe bora. Tukiwapeleka kwenye kiwanda wasikataliwe, maana pale wana vigezo vyao vya kumpokea ng'ombe. Kweli wanakupa bei nzuri, lakini wanataka ng'ombe mzuri, ng'ombe aliye bora. Kwa hiyo ninawapa changamoto ninyi wafugaji, anzeni kubadilisha ubora wa ng'ombe wetu ili waweze kupata soko kwenye viwanda hivi vinavyoanzishwa.
Tutaendelea kujenga na kujenga na kujenga, na sisi tubadilike. Lingine nililozungumza ni lipi? Ngozi. Swala la ngozi. Ngozi bora inategemea na ng'ombe bora, inategemea na uchinjaji bora, uchunaji wa ngozi bora. 90% ya ngozi alizozungumza huyu ndugu amesema hazina soko, hazina ubora. Ngozi zetu katika nchi hii, kwa utafiti uliofanyika ambao tunao wizarani, 90% ya ngozi zile sio bora. Kwa ndio maana zina bei ndogo. Mnachoma ng'ombe kila mahali ana alama, unapiga ng'ombe ngozi yake inakakamaa. Namna tunavyowafuga ng'ombe wetu sio kwenye mazingira atakayotoa ng'ombe nani ngozi bora. Kwa hiyo nataka niwape changamoto, kama tunataka nyama bora, tunataka ngozi bora, ng'ombe lazima awe bora pia, vinginevyo ngozi zetu zitaendelea kuwa sio bora, zitaendelea kukosa soko, zitaendelea kuwa na bei ya chini, kwa sababu hazina ubora wanaoutaka hao wanaotaka kununua ngozi. Kwa hiyo ndio maana nawahimiza wafugaji wenzangu, tujitahidi sana ng'ombe wetu wawe bora. Wakiwa wengi, tafuta namna ya kuwavuna, watakaobaki wafuge kisasa, uwafuge kwa namna ambayo itakuwa ni bora. Lakini taarifa nzuri ni kwamba kiwanda chetu cha karanga kule Moshi kimeanza kufanya kazi. Sasa tunavutia wawekezaji wengine wa viwanda vitakavyotumia mazao ya ngozi. Ngozi yetu itapata soko hapa ndani, lakini itakapokuwa bora itapata soko hata nje. Tunaelewana wafugaji? Sasa usiuze ni mradi ngozi tu, haitapata pesa nyingi. Ni sawasawa ndugu zangu? Haya, nadhani yalikuwa ni hayo kero zenu. Wadogo hawa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanafukuzwa kila mahali na halmashauri zetu, wakiweka kagenge hapo wanakuja wanasema hapa sijui panafanana na. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanazunguka miji yetu yote bila kuwa na mahali pa kufanyia biashara zao, lakini pia walikuwa hawatambuliki sawasawa kwamba ni nani sasa anafanya biashara ya ujasiriamali mdogo. Serikali ikasema tuwape vitambulisho vitakavyowatambulisha popote watakapokuwepo. Wafanyabiashara ndogo katika miji wamefurahia hivyo vitambulisho, maana vimewasaidia kutofukuzwa, kutosakwa, kutoondolewa kwenye maeneo yao. Sasa nani anapata kitambulisho hicho? Ni mjasiriamali mdogo ndiye anayepata, kwa sababu ya gharama ya kukitengeneza kinatozwa shilingi 20,000. Utakitumia mwaka mzima, utakitumia mwaka mzima. Na hivi vitambulisho vilitolewa mwaka jana, nadhani mwaka jana mwanzoni, havijatolewa tena, havijatolewa tena. Kwa hiyo vitambulisho hivi viko kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wenye kufanya biashara ndogo ndogo, ndio wanapewa. Sasa wewe kama una shida tu ya kwenda, una shida ya kupeleka mtoto wako shule, una ng'ombe wako mmoja au una ng'ombe wako wengi, umeamua uuze ng'ombe wako wawili, wewe sio mjasiriamali. Wewe umeamua tu kumaliza shida yako ya siku hii, ya siku moja. Ukileta hapa, wewe ni mfugaji. Hiyo 20,000 haikupaswi.
Tunaelewana jamani? Kama mnatoza ni makosa. Ni makosa. Kwa sababu anayepaswa kupewa hicho kitambulisho ni mjasiriamali anayefanya biashara. Alipe hicho kitambulisho. Lakini wewe mfugaji umetoka nyumbani na mbuzi wako mmoja ama wawili, kwa sababu pale nyumbani hauna chakula, wewe sio mjasiriamali, una shida tu ya njaa nyumbani kwako. Unaleta mbuzi wako hapa, unauza mbuzi wako kwa mfanyabiashara ambaye pengine anacho hicho kitambulisho cha 20,000 au ni mfanyabiashara mkubwa. Haupaswi kulipa 20,000. Tunaelewana ndugu zangu? Wanakosea halmashauri zetu, wanakosea, wanafanya vibaya, kwa sababu mtu analohongolokwe anatoka kwenye kishamba chake analeta kwenye gulio, unasema huyo ni mjasiriamali, leta 20,000. Atapata wapi 20,000? Hiyo mboga ya kwenye kisonzo inatosha 20,000? Mimi nadhani halmashauri wafanye kazi yao vizuri, kuwabaini wafanyabiashara wadogo wadogo, hao ndio wawape vitambulisho. Na ninyi wafanyabiashara ndogo ndogo, hivyo vitambulisho vinawahusu kwa sababu vinawasaidia. Usipokuwa nacho utakutana na mambo mengi. Tunaelewana jamani? Tunaelewana eh? Hizo ndizo zilikuwa kero zenu. Tengeneza utaratibu. Mimi nimenunua ng'ombe wangu hapa watano, 20, sina sababu ya kuendelea kukaa hapa. Tafuta utaratibu, nitoe nje, niswage ng'ombe zangu niende huko nakoenda. Kuanzia leo hii kukalisha watu mpaka saa 10 hapa, waizaga wake wako ni marufuku. Sasa na mimi nakaa hapa nafanya nini? Si nimeshamaliza biashara yangu? Sasa unafanya urundike watu humu ndani, kukitokea jambo lolote hapa, fanya utaratibu huo. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Mtu amemaliza biashara yake, mkagueni vizuri kwenye mlango ule wa kutolea, aondoke aende zake. Akimaliza hapa akakaa masaa 2 aondoke, akikaa dakika 15 aondoke, ili mradi amemaliza shughuli zake. Sio unawaleta unawafungia humu, haka kamekuwa kajela kadogo. Hapana hiyo. Asanteni. Sedama la lolo. Tokwe sanka baadaye.